Hiyo taarifa hakuna, sisi hatujapata taarifa hiyo, wala nasikia tu kwenye mitandao kama mnavyosikia nyie.
Kwa hivi sasa hakuna ofa yoyote ambayo imewasilishwa kwenu kwa ajili ya usajili wa huyu mchezaji George Mpole.
Hakuna ofa yoyote, hakuna ofa yoyote ambayo iko mezani. Sisi tuna George Mpole, ni mchezaji wetu na tuna focus kwenye michezo inayofuata na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo hilo wala hatuna taarifa nalo kweli.
Kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba mchezaji huenda msimu ujao akaonekana kwenye klabu ya soka ya Simba mara baada ya uwepo wa mazungumzo ambayo yana mwafaka.
Ndio tunazungumza na narudia tena, hakuna taarifa kama hiyo na wala hakuna ofa yoyote kutoka kwenye klabu yoyote jina muhusu George. Kwa hiyo kikubwa zaidi nadhani kwa sasa ni tuna focus kwenye michezo yetu minne iliyosalia ya ligi kuu. Mambo ya usajili baadaye, kwa sababu kwanza hakuna ruhusa, hakuna room yoyote ambayo inatoa nafasi hiyo kwa sasa. Kwa hiyo wala hakuna taarifa, hakuna jambo hilo.
Na George Mpole mkataba wake na Geita Gold umesalia wa miaka mingapi ama miezi mingapi?
Ni mchezaji ambaye tuna mkataba naye zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo wala hakuna tatizo kwamba linatupa pressure kwamba hata unamalizika au nini, wala hakuna tatizo, sababu tunaamini tuko naye.
Na endapo kama vilabu hivi vya Simba na Yanga vitakuja kwenu, dhamira ni kumhitaji, wakiwasilisha ofa, mko radhi kumruhusu huyu mchezaji?
Mchezaji wetu ni mchezaji wetu, tunapambana naye. Kwa hiyo hatufikirii lolote kwa sasa kuhusu yeye, tunachokifikiria ni yeye kuisaidia club kwa sasa, hayo mengine hatuyafikiri sana.
Lakini kama mwenyewe mchezaji anaonyesha dhamira ya kuhitajika ama ya kuhitaji kwenda kwenye klabu nyingine kwa ajili ya changamoto nyingine, nyinyi kama Geita hamtakuwa radhi kumruhusu huyu mchezaji?
Sasa itategemea, utamng'ang'ania mtu utamfunga miguu.